Mkutano uliolenga kutatua mzozo wa madaktari unaotishia kusababisha mgomo wa kitaifa haujazaa matunda. Na kama anavyotuarifu Makori Ongechi, muungano wa madaktari nchini KMPDU umetangaza kuwa mgomo wao utaendelea kuanzia Jumatatu ijayo kama ulivyopangwa.
And I think the problem we
Kikao cha kamati ya afya na madaktari kutafuta suluhu iliyokusudiwa kusitisha mgomo wa madaktari uliopangiwa kuanza Jumatatu kimegonga mwamba. Wizara tatu zilizokuwa zinatarajiwa, ile ya afya, elimu na hazina ya kitaifa, hazikuwakilishwa.
Of Education here, and we don't have their communication. The Ministry of National Treasury and Planning, we haven't received their communication. And also from the Council of Governors, we have not received any communication, though they had indicated that they will be attending today's meeting. Up to now, we have not gotten any communication from the Ministry of Health.
Waziri wa afya katika kaunti ya Kirinyaga aliyefika kumwakilisha gavana Anne Waiguru akisutwa kwa kuwasilisha taarifa tofauti. Msumeno huo huo ukatumiwa kumkata pia makamu chansela wa chuo kikuu cha Kenyatta Profesa Wainaina.
What you're confusing is the word emergency call allowance. It was not given for calls, for you to be called. When it was given, it was given to improve the take-home for doctors working.
Na baada ya kikao hicho cha saa 3, muungano wa madaktari KMPDU ukatangaza kauli ya mwisho.
Come Monday morning, you will have no doctors. The strike will continue as per the advisory of the National Advisory Council of KMPDU.
Awali maafisa wa kliniki, wauguzi na wahudumu wengine wa afya waliwasilisha malalamiko yao bungeni na kueleza jinsi sekta ya afya ilivyoathirika.
People have stagnated for 15 years. A simple human resource management issue has cost this country over 100 strikes.
Sasa hatma ya sekta ya afya nchini ikionekana kuyumba, hasa baada ya mkutano wa leo kukosa kuzaa matunda, madaktari wakisisitiza wataingia barabarani kuanzia Jumatatu wiki hii inayokuja. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.